Ebana, ni aje Tanzania, ni aje Bongo 255 Tanzania. My name is Van C Van Cromon, the one and only blue boy all the way from Bongo Gumzo. Ebana, on trending today ni kwamba rais wa zamani wa Marekani Donald Trump hivi karibuni bana amekoswakoswa kuuawa kwa kupigwa risasi ya sikio huko Pennsylvania nchini Marekani akiwa katika mkutano wa kisiasa. Tukio hilo limetokea mnamo Julai 14, 2024, ikiwa ni makosa ya kiufundi katika ulinzi chini ya kikundi kinachojulikana kama Secret Service. Sasa Secret Service hawa ni kina nani? Secret Service bana, hiki ni kitengo maalum cha ulinzi ambacho kiko tofauti kabisa na Central Intelligence Agency, hapa nikizungumzia CIA, na Federal Bureau of Investigation, hapa nikizungumzia FBI. So kitengo hichi cha Secret Service bana kilianzishwa mwaka 1865 kikiwa na kazi mahususi ya kuzuia fedha bandia, lakini baadaye kidogo bana kilibadilishiwa kazi ama majukumu na kupewa kazi ya kuwalinda marais waliopo madarakani na wale marais wastaafu pamoja na ndugu zao. So kitengo hiki cha Secret Service bana walifanya makosa ya kiufundi katika eneo la ulinzi siku ya Julai 14, 2024, na ndio maana Donald Trump bana alikoswakoswa kuuawa, ambapo alipatwa na risasi ya sikio lake moja la kulia. So kupitia vyombo mbalimbali vya habari ama vyanzo mbalimbali vya habari bwana vimeripoti kuwa shirika la upelelezi la Marekani, hapa nikizungumzia FBI, limesema tukio la ufyatuji risasi lililomjeruhi rais wa zamani wa nchi hiyo Donald Trump lilikuwa ni jaribio la mauaji na kwamba aliyefyatua risasi alipanga kumuua Trump. So FBI wamesema kuwa kijana mwenye umri wa miaka 20 Thomas Crooks kutoka Bethel Park, Pennsylvania nchini Marekani ndiye aliyehusika katika kurusha risasi ambazo pamoja na madhara mengine, risasi moja ilimjeruhi Trump kwenye eneo lake la sikio la juu la kulia, ambapo kijana huyo alipigwa risasi na kuuawa papo hapo na mamlaka za kiusalama. So FBI imesema kuwa bado haijajulikana sababu za Crooks kutaka kumuua Trump na uchunguzi unaendelea, ambapo walinukuliwa wakisema kuwa Crooks hakuwa na kitambulisho cha kumtambua moja kwa moja, bali kinachoendelea sasa ni kumpima DNA na kuangalia picha zake ili waweze kupata taarifa zaidi. So baada ya tukio hilo bana, rais wa sasa wa Marekani, hapa nikimzungumzia Joe Biden, ameliita jaribio hilo la mauaji kama siki, kwa maana ya ugonjwa, na aliweza kumtafuta Donald Trump na kuongea naye kwa njia ya simu na kumpatia pole juu ya misukosuko iliyompata bana Trump. So mwanangu wa nguvu bana, tunamalizia na hii hapa list ya marais wa Marekani ambao walikumbana na majaribio ya mauaji. Hizi hapa ni attempts za kuwaua ambazo hazikufanikiwa, mtu wangu. So mtu wa kwanza kabisa, rais wa kwanza ambaye alikumbana na attempt ya mauaji ama jaribio la mauaji alikuwa ni Roosevelt katika mwaka 1912. So rais mwingine wa Marekani ambaye alikumbana na attempts za mauaji ama jaribio la mauaji ambapo haikufanikiwa ni Reagan katika mwaka 1981, na rais mwingine ambaye tunamzungumzia sasa hivi ni Trump bana, katika mwaka 2024 ameweza kukumbana na attempt ya kuuawa ambayo haikufanikiwa. So lakini kumbuka pia kuwa kuna marais wanne wa Marekani ambao waliuawa kabisa wakiwa madarakani. So hadi kufikia hapo, mshikaji wangu, mimi sina la ziada, nachokukumbusha tu gusa maandishi yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuendelea kupata madini yote na updates zote on trending kutoka hapa pa Bongo Gumzo. Make sure umesubscribe, umegusa alama ya kengele, make sure umeshare, umelike, umecomment au vipi? Comment, shusha comment yako, dondosha comment yako, niambie, je, unadhani ni kwa nini jaribio la mauaji kwa Trump limetokea katika kipindi hichi hapa ambacho kuna mikutano kadhaa ya kisiasa inaendelea kule nchini Marekani? Naitwa Van C Van Cromon, ukipenda niite IQ5 Boy. Bila kusahau, I'm the one and only blue boy all the way from Bongo Gumzo. Bye bye.